Hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa.
Hivi dada, Juma amekukosea nini wewe? Mpaka unamfukuza nyumbani kama mbwa? Dada, yule ni binadamu kama ulivyo wewe. Siku zote hekima haiongezi kwa kupaza sauti, bali kwa kuongeza uelewa. Dada, yule ni binadamu kama ulivyo wewe. Fikiria ungekuwa ni wewe, watu wanakufanyia hivyo mtaani. Haujafanya sawa. Yule ni mgonjwa.
Nyamaza wewe. Umekuwa sasa. Wewe sasa hivi ndio kunielekeza mimi, si ndio? Hivi umekuwa sasa. Nisikilize vizuri. Wazazi wetu walivyoondoka hawakuacha laana yoyote katika hii nyumba. Sijui unanielewa? Sikiliza. Sitaki laana za kuletewa. Kama unamng'ang'ania huyo aliooza miguu, tafuta sehemu ya kwenda kufanya naye hayo maujinga yako. Sio hapa nyumbani kwetu.
Dada, ile sio laana.
Ni nini?
Ule ni ugonjwa. Naweza nikapata mimi au wewe.
Mimi naweza kupata ule ugonjwa. Kwa vigezo gani? Sikiliza. Nisikilize vizuri. Sitaki kumuona huyo kimbwengo wako hapa nyumbani kwetu. Sitaki kumuona. Yaani na vile miguu yake inavyonuka. Ah? Wewe, mimi ndio dada yako. Ninachokitaka ndicho utakachofanya na si vinginevyo. Hivyo tu.
Dada, nitaonana naye muda wote, wakati wote. Nitaonana naye kwa sababu ni rafiki.
Nini? Ah, umekuwa. Nisikilize. Mimi ndio niko hapa kama dada yako na mimi ndio ninakutunza wewe. Ukitaka kuendana na mimi, achana na huyo mlemavu. Vinginevyo kama unamtaka, tafuta pa kwenda, nenda kaishi naye.
Aya, na wewe hapa. Jamani,
Nimetambua kosa langu, ndio maana nimekuja ili tumlee mtoto wetu kwa pamoja.
jamani, mwaka uishe kabla sijaona mengi kutoka kwako. Leo ndio umeona kama umenikosea mimi? Au mtoto gani unayemzungumzia tumlee ambaye umeshindwa kumhudumia, ambaye anapitia magumu, anapitia shida nyingi kwa sababu yako? Mtoto uliyemtelekeza, damu yako mwenyewe. Wewe si ndio ulisema mimi nanuka harufu ya maziwa na mkojo? Kilichokuleta hapa nyumbani kwangu kitu gani?
Sikusema mimi mke wangu.
Wakati anasema umeona mwanamke wako, si ulikuwepo? Kwamba hakusikia au ni kitu gani?
Naomba unisamehe mke wangu.
Msamaha.
Nakuomba unisamehe.
Unanisogelea nini? Mimi sinuka harufu ya maziwa na mkojo.
Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio mwanamke unayenitunzia udhaifu wangu. Naomba unisamehe mke wangu.
Sina huruma na wewe. Narudia tena, sina huruma na wewe. Mwanaume malaya mkubwa wewe. Si stahili hata kuita mume wangu, si stahili hata kutumia jina la mwanangu kukuita wewe. Wewe umemtelekeza mwanangu Afro ina kwanza kuita bapi na kuita nini? Naomba usiniguse bapi. Bapi, naomba nikifumbua macho nikute haupo. Bapi, naomba uondoke. Bapi, naomba uondoke. Bapi, naomba uondoke nyumbani kwangu. Wewe unanidhalilisha mimi, naomba uondoke. Bapi, naomba uondoke. Uondoke bapi. Bapi, nitakuzalisha sijabadilika chochote. Jamani majirani! Majirani jamani, njoni muone msukari kwa amefungiwa ndani akaachiliwa. Mwanaume malaya mkubwa wewe Afro unajileta nyumbani kwangu. Kilichokuleta ni kitu gani? Bapi, unakunifanyia mimi yote Afro, unakuja nyumbani kwangu unatia huruma, unatia huruma nini? Wewe umenifanya mimi nimegombana kwa ajili yako. Wewe umenidhalilisha mimi. Ni mangapi nimepitia juu yako bapi? Leo unakuja unanidhalilisha mimi. Ni muda gani mwanangu anaumwa namhangaikia mwenyewe? Unajua tunakula, unajua tunaishi, unajua tunalalaje. Napiga simu unaniambia mimi usihangaike, usihangaike, usihangaike na mimi, unamhangaikia nani? Sinakuuliza. Unakunifanyia mimi haya. Ni mangapi nimevumilia juu yako? Ni mangapi nimesema juu yako? Nakuja nadhalilika juu yako bapi. Naomba uende, naomba uende. Bapi, naomba uondoke. Nenda mwana kwenda, nasema nenda. Na utakachokipata usisahau kutumia. Usisahau umeacha mke na mtoto Huko nyumbani nenda. Nishakusahau, nenda. Malaya mkubwa wewe.
Nisikilize Koloto. Hivi usipokwenda unahisi vijana wa kijiji hiki watakuelewaje?
Kayota, mimi nina mambo mengi ya kufanya. Nyinyi kama mnaenda, nendeni.
Sawa, lakini kaa ukifikiria kuna leo na kesho. Haya yaliyomtokea yanaweza katokea kwangu au kwako.
Sijui. Sawa, lakini kama mnaenda, nyinyi nendeni, mfikishie salamu zangu.
Oh Lord, thank you for this food we are going to eating now. Bless everyone going to using this food until now. Amen.
Amen.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Hakika Neema anastahili zawadi. Hata Sara ametuombea kwa Kiingereza. Hakika nipambane kutafuta pesa kwa ajili yake. Amenifurahisha sana.
Sawa baba. Lakini baba, yani hichi chakula kinachosha. Kila siku viazi, mchana viazi, usiku viazi.
Neema mwanangu.
Abe mama.
Si unajua hali halisi ilivyo mwanangu. Vumilia, ipo siku tutakula vizuri. Sawa mama?
Sawa mama. Alafu kaka, leo shuleni tumejifunza kuhusu watu mashuhuri wanaopitia wakati mgumu.
Alafu
mwalimu alisema kwamba wakati mwingine watu wanaoteseka ndio wanaokuja kubadilisha dunia. Kwa kakaangu, jitahidi yani kuwa na amani, utapona na utakuwa sawa tu.
Juma mwanangu, unasikia hata mdogo wako anapokupa maneno mazuri. Usikate tamaa. Ipo siku. Mume wangu, hata Juma anahitaji kufarijiwa kwa maneno mazuri ya faraja.
Sawa mke wangu. Mimi sijawahi kumchukia mwanangu, labda tu naogopa maisha yake ya baadaye.
Baba, najua naogopa, lakini maisha yangu yana maana kubwa mno.
Aswa kakaangu, kuwa na imani hiyo hiyo utapona.
Ni kweli mume wangu, usimuogopeshe mtoto.
Lakini kimya chake kina vita siyosema. Watu wanamcheka huyo hawezi kitu, wanamsahau kama ana thamani duniani, lakini ndani yake ana mwanga wa kesho. Anapigana kimya hata kama anaanguka leo. Usicheke maumivu ya mwenzako.
Ndugu zangu, sijui niseme nini tu kwa upendo mlioonyesha kwangu. Na nikitazama hapa kuna sura zingine sikutarajia kabisa kama nitawaona kuja kunitembelea mimi. Ndugu zangu, yani mimi sina cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu ndio atawalipa.
Sawa. Ila ndugu zanguni, mimi kuna kitu kinatatiza ndani ya moyo wangu.
Huyu mwenyekiti kwa nini tunaendelea kumwangalia? Unajua hili jambo tukiendelea kulifumbia macho, kijiji kizima kitaangamia.
Haswa kati ya siku umezungumza swala la msingi ni leo. Tatizo ka mdomo, uachege ka mdomo, ila leo umeongea pointi sana. Laiti ningelikuwa na mdogo wangu wa kike, ningekupa uoe, uwe shemeji yangu. Huyu jamaa ni kichwa, tena ni kichwa haswa. Huyu mwenyekiti anatuchukuliaje sisi? Hachukulia sisi ni watoto wake. Unajua mimi nilitoka nyumbani asubuhi kwenda kumpigia kula, nikaweka na dole langu ili azingatie yale tunayotaka sisi, sio yeye yale anayotaka yeye. Hii ni maajabu.
Patrick, hivi unajua hata mimi huyu mwenyekiti simuelewi kabisa. Sijui ni woga au shida ni nini jamani.
Kama naambia kila siku huyu mwenyekiti hapa kijijini kwetu fai.
Jamani, nimekaa nikiwasikiliza, mnabwabwaja tu, mnaongea vitu msivyovijua. Shida haipo kwa mwenyekiti, shida ipo kwetu sisi vijana. Mnaposikia pembe linalia hamjitokezi. Mara niko shamba, nipo kazini, nipo wapi? Si mnanielewa? Hili jambo mbona liliamuliwa toka kikao kilichopita? Ile familia inatakiwa itengwe, isijishughulishe na kitu chochote cha kijiji. Na waombeni, mtakaposikia pembe limelia, tujitokeze kwa wingi kama tulivyo hapa vijana, bila kukosa.
Hapo sawa kaka. Siku zote huwa nawaambia msipende kulaumu kabla mjafanya utafiti. Mngejitoa hapa na kwenda kwa mwenyekiti kulalamika, nini kingewakuta kama si aibu?
Tuambia mapema bana.
Ungesema tujui. Sasa kila mmoja aende kwao.
Kabisa ndio.
Naenda.
Wewe huko sio kwenu. Huku ndio kwenu.
Margaret.
Besho gangu.
Muda si mrefu atafika.
Ngoja afike nimsikilize.
Binamu. Nimefika.
Umefika?
Ndio.